Aliingia na hofu sana,
Aliingiwa na hofu sana
pamoja na watu wote wa Yerusalemu.
pamoja na watu wote wa Yerusalemu. Bwana abariki maandiko.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kukatokea habari kubwa ya kwamba mtoto amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari hii ililetwa na watu wa kutoka mashariki ya mbali. Watu hawa Biblia inasema walikuwa wataalamu wa nyota. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujui walikuwa wataalamu wa nyota kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inasema walitoka mashariki ya mbali, ni kama hapa Afrika na taifa la United States of America. Yani walitoka mashariki ya mbali, walisafiri na miguu miaka elfu na maelfu wakifuata nyota. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema nyota ikaonekana, wataalamu wakaifuata nyota, wakaona hii nyota si nyota ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wakaifuata nyota miaka nenda miaka rudi, karibu miaka 40 wakafuata nyota. Nyota ikakuja kutua katika mji wa Yerusalemu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema walipotua hapo, Mfalme Herode aliposikia habari hiyo alifadhaika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nyota yako imeonekania mbali, kuna nyota yako ilikuwa imefichwa, lakini imeonekania kwa umbali sana. Miaka mingi imekuwa ikionekana ikifunikwa, lakini leo inaanguka, leo inakutafuta, inakuangukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyota yako imefuatwa sana, lakini kuna watu wanashangaa, mbona huyu msichana anainuka? Kumbe ako na nyota ya huduma, kumbe ako na nyota ya kuinua boma. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyota yako wakati itatua, wakati watu watasema ninaona huyu, nimeota huyu kijana amekuja, ninaona amejenga nyumba kubwa sana. Hiyo ni nyota yako, watu watashangaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari watu wameanza kushangaa. Nyota yako lazima itaonekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Herode akashangaa, Herode akashikwa na butwa. Ni nani huyu ambaye anasema ni mfalme? Na ni nani huyu amezaliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanasema ni wao tu kwa uongozi, ni wao tu kwa boma yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanashangaa wanapokusikia. Wamekusikia sana huyo kijana, wamesema sana kijana amesikika mahali. Kuna kijana anasikika Kidogoro sana, anaomba sana, kuna nyota inakuja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana amesikika sana, anaongea na bosi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Watashangaa,
Bwana Yesu asifiwe.
watashangaa wakikuona ukiinuliwa, watashangaa wakikuona ukibarikiwa, watashangaa wakikuona ukionekana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko inasema walikuwa walitembea wakatembea wakafuata nyota, na walikuwa wataalamu wa nyota, waliifuata.
Yes.
Walikuwa napambanua, wanaweza kujua nyota inamaashiria nini kwa njia ya kichawi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ni mamajusi wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitokea huko, walitafsiri hiyo ndoto, wakaifuata hiyo nyota, wakaifuata kwa njia ya kiuchawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema maji, the magician, they were the magi.
Yaani mamajusi wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani walikuwa waganga
Wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio walifuata hiyo nyota wakaiona. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tumekuja kumsujudia. Kuna watu watakuja kukusujudia kwa sababu ya nyota yako.
Amen.
Kuna watu watakuja kukupigia magoti.
Yes.
Kuna watu watakusalamia na heshima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walitaka ufe lakini hautakufa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
4. Herode akawaita pamoja na viongozi wa makuhani na walimu wa sheria.
Herode akawaita viongozi wa makuhani na walimu wa sheria.
Akawauliza, ni mahali gani ambapo Kristo angezaliwa?
Herode akawauliza, je, ni mahali gani ambapo Kristo amezaliwa ama angezaliwa?
Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi,
Naye akamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi,
kwa maana hivyo ndivyo alivyoandikwa na nabii.
maana hivyo ndivyo ilivyoandikwa na hivyo ndivyo ilivyotabiriwa na nabii Isaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mbingu ilikuwa imeandikwa, kuna mtu atazaliwa, kuna mtu atazaliwa ataongoza, Kuna mtu atazaliwa atabeba taifa.
Yes.
Kuna watu wananisikia kweli?
Ah ah.
Hapa najirusha rusha tu hapa, wacha nifanyeko hivi.
Sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna mtu atazaliwa, mbingu ikaandika, mbingu imeandikwa utafanya nini, mbingu imeandikwa utakuwa mtumishi wa Mungu, mbingu imeandikwa utaongoza taifa.
Mm. Yes. Yes.